Vuta ni kuvute kuhusu umiliki na usimamizi wa shule ya msingi ya kijamii ya Gatoto imeendelea kushuhudiwa huku kesi nyingi zikijitokeza mahakamani. Wakati huu ikiwa ni mkuu wa polisi nchini Douglas Kanja kujipata mahakamani akijibu maswali kuhusu huduma ya kitaifa ya polisi kutotii amri ya mahakama. Akiwasilisha maagizo yake Alhamisi, jaji wa mahakama kuu Gregory Mutai alitoa agizo jingine.
The ownership and management of Gatoto Community-Based Primary School be restored to the petitioners on the 13th of August 2026.
Maagizo hayo yanatokana na uamuzi wa awali wa mahakama ambapo Jaji Mutai alisema kuwa hatua ya serikali kuchukua usukani wa shule hiyo ilikuwa kinyume cha sheria na akaamuru usimamizi wake urejeshwe kwa bodi yake ya awali. Walalamishi kupitia mawakili wao pia waliambia mahakama kuwa tarehe 2 Januari mwaka 2026 wakurugenzi wa shule hiyo walifanya jaribio la kwanza kurejea kusimamia shule hiyo kufuatia maagizo ya mahakama, ila hawakufaulu.
There was no commotion, only the police came, interrupted the takeover, which had gone on smoothly, and charged the directors with criminal offenses in Makadara.
Hata hivyo, katika jaribio jingine tarehe 2 mwezi huu, makabidhiano hayo hayakufanikiwa. Mawakili wao waliambia mahakama kuwa walipojaribu kukabidhi waliokuwa shuleni humo nyaraka za mahakama yenye maagizo, watu wachache katika maeneo hayo nje ya shule walisababisha vurugu na pia uharibifu wa baadhi ya magari ikiwemo la Martha Karua. Alipofika mahakamani leo, Kanja aliambia mahakama kuwa maafisa wa polisi walikumbana na changamoto za kiusalama wakati wa jaribio la kutekeleza maagizo hayo.
Are you aware that when they arrived, they did not face hostility at the beginning?
I'm aware that on arrival there they faced hostility.
Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 18 Agosti mwaka wa 2026. Victor Ngaruiya, NTV.